Mimi naitwa Profesa Shukrani Manya, Kamishna wa Madini na acting mtendaji mkuu wa Kamisheni ya Madini. Kama mlivyoona kwamba mkutano huu wa saba wa Forum ya Tanzania na Canada juu ya social responsibility, corporate social responsibility. Mara nyingi ni kwamba ni mikutano, ni forum ambazo huwa zinakutanisha Watanzania na wa Canada, na kama mlivyoona ni kwamba huyu Jeffrey Davidson ambaye ni kansela wa CSR katika serikali ya Canada anakuja akitamani kuona kwamba makampuni ya Kikanada yanayofanya kazi zao nje ya Canada, kwa maana ya kwetu hapa Tanzania, yanafuata zile kanuni ambazo zimeainishwa za CSR, kwa maana kwamba ziweze kuheshimu na sheria zilizopo katika extractive industry, maana yake katika habari ya uchimbaji madini pamoja na uchimbaji na utafiti wa mafuta na gesi. Kwa hiyo mara nyingi kwamba yani ziweze kuona kwamba zinaheshimu sheria zilizowekwa, na ndio maana mliona pale presentation yake inakuwa ni juu ya respect pamoja na remedy. Kwa hiyo kufuata zile kanuni zote ambazo zinakubaliwa za kimataifa. Na mnaona kama waliongelea pia habari za mkutano wa mwaka jana umekuwa pia ukihusisha namna ya uwezeshaji wanawake, na mwaka huu zaidi itakuwa ni uwezeshaji vijana katika hii sekta ya uchimbaji na utafutaji madini. Tumeongelea juu ya Centers of Excellence, kwa maana kwamba vituo ambavyo vitakuwa vinatengenezwa kwa ajili ya kuweka teknolojia bora ya uwezeshaji na hasa katika sekta ya madini. Kwa hiyo kuna vituo saba ambavyo vimepangwa katika miaka hii ya karibuni ambavyo lengo lake ni kuwawezesha wale wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo maeneo hayo ndio ambayo yatakuwa yana hasa yanawaendea vijana pamoja na watu wote walio katika sekta. Na unajua kwamba huwezi ukakuta wazee wako katika uchimbaji, kimsingi ni vijana. Kwa hiyo kwa kuweka vituo hivyo saba, basi utakuza Centers of Excellence, tunaamini kwamba zitakuwa ni kama modo fulani hivi za namna ya uchimbaji mzuri ambao pia unazingatia mazingira.
Mimi naitwa Ami Mpungwe, ni mwenyekiti wa Chamber of Mines ya Tanzania. Haya makampuni yanayoshughulika na shughuli mbalimbali za biashara katika nchi zetu hizi, na hususan kwa mkutano huu ni masuala ya madini na maeneo mengine ya uchimbaji ikiwa gas na mafuta na sehemu kama hizo. Hizi kampuni zina wajibu mkubwa sana, sio tu kufanya shughuli zao ambazo zimewaleta hapa au kuwafanya wawekeze, lakini makampuni haya yana wajibu mkubwa sana kuwa sehemu ya maendeleo ya jamii ambazo zinazozunguka sehemu zao za biashara, lakini pia kwa taifa zima katika jitihada na harakati za taifa katika kukuza uchumi wetu. Na sehemu kubwa ya changamoto hizo ni kuwawezesha vijana, kwanza wale wanaoajiriwa katika makampuni hayo kupata ujuzi na taaluma ya kutosha ili kufanya kazi zao kwa ufanisi na mafanikio makubwa, lakini pia na vijana wengine ambao wapo katika maeneo hayo ama wanajishughulisha moja kwa moja na shughuli za kampuni hizo au katika utoaji bidhaa na huduma mbalimbali za makampuni hayo, lakini na pia jamii nzima, hata kama ile ambayo haihusiki na shughuli za makampuni hayo, ziwe sehemu ya maendeleo ya shughuli hizo za uchimbaji madini au gas au mafuta au shughuli nyingine yoyote ya kibiashara na ya kiuwekezaji. Swala lina upana mkubwa zaidi. Certainly uwekezaji wa aina yoyote uwe wa nje au wa ndani una manufaa katika ukuzaji wa uchumi na utoaji huduma za kiuchumi na za maendeleo katika maeneo yanayohusika na taifa kwa ujumla. Lakini changamoto iliyokuwepo hapo kubwa, mchango huo unatosha au unakidhi matarajio au Kuna nafasi ya kukuza zaidi, na ndio maana haya mazungumzo ya leo yana dhamira ya kuangalia jinsi gani tunaweza kupanua uwigo wa utoaji mchango wa maendeleo katika kusaidia vijana wanaofanya kazi katika makampuni hayo, lakini na vijana kwa ujumla ambao wako katika jamii na katika taifa kwa ujumla. Tunategemea tukimaliza siku ya leo tutapata mawazo mapya jinsi ya kuboresha shughuli na michango ya makampuni mbalimbali katika kukuza vipaji na uwezo wa vijana na taaluma mbalimbali zinazoweza kuwawezesha vijana waweze kutoa mchango mkubwa zaidi kwa uchumi wa nchi yetu, lakini kwa maisha yao wenyewe.